Katika moja na mbili tena twende sambamba katika sehemu ya tatu katika bonge la picha iliyopoleza kuita King of Guns. Sauti ya DJ Shizo Imo the Boy Mr. Dimpo ipo radhi kabisa kukupa burudani safi makini makinifu ambayo natumaini ya kwamba wewe mwenyewe itakuburudisha na kukufanya uenjoy vya kutosha katika bonge la picha iliyopoleza kuita King of Guns. Alright, katika mahitaji ya series hapa kama ambavyo nimekujuza toka pale awali, tupo sambamba zaidi na 0654886091. Utaweza kumpata moja kwa moja kijana wa nguvu, anaweza kumuita DJ Suniri, ataweza kukupatia moja kwa moja kwa njia ya link WhatsApp. Lakini pia hii pia unaweza kuipata pale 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 Kariakoo, mtaa wa Agri Likoma, kila siku ya Jumatatu. Hebu fika tu mapema pale, jipatie kigongo makini kabisa kiapo ambacho nakiita King of Guns. Nikujuza tu ya kwamba ni picha moja nzuri na imekaa vizuri kweli kweli, ndio maana kusii, hebu kaa utulie, ni kaa utulie, kaa mtulio, acha mapepe. Tunasonga mbele kama ifuatavyo. Watu walikuwa wamealikwa ni wengi mno, waliozulia vizuri, walikuwa wanapata vyakula na wanapata vinywaji kama ilivyokuwa ada siku zote. Lakini ndani ya nyumba hii tayari kuna mama watoto wawili. Huyu ndio mama wake na star wetu anaweza kumuita Lu Yinghao. Lakini mama amejipatia watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Wa kike ndio huyo bibie wanaweza kumuita Lu Yimei ambaye hatujamshuhudia kabisa, ni dada yake sasa, na kijana anaweza kumuita Lu Yinghao. Mama alikuwa analia, anasema inaniumiza sana kuona ya kwamba hakika wanangu wote hawapo katika sherehe hii nzuri ya kusherehekea kwa baba wao kuzaliwa. Kiukweli najisikia vibaya, ni muda mrefu sijakaa karibu na watoto wangu,
儿女不能做。
na ndio maana sikupenda mwanangu aende kujisomea mafunzo ya kijeshi. Ni vitu ambavyo mimi sivipendi, vitu ambavyo vinamtia katika wakati mgumu, raksha nyingi, kufa kupo nje nje. Mama analia masikini na Mungu. Mtoto wake wa kiume hakutaka kabisa ajifunze masuala ya kijeshi kwa sababu anaamini ya kwamba mtoto akiwa mwanajeshi, haswa katika taifa ambalo lipo katika mapambano mazito, kifuatacho mtoto ni kufa akipigania taifa lake.
小姐给您二老。
Hivyo mtoto wake wa kike ambaye ni mkubwa, binti anaweza kumuita Lumei. Wanaweza kumuita Lumei. Yeye ameolewa, yupo nje kidogo na eneo hili. Kwa leo alikuwa anaangalia picha ya familia yake na alikuwa akilia sana. Tukiachana hiyo, Charlie sasa alikuwa na mpango wa kuja nyumbani. Bahati mbaya zawadi zake alizokuwa ameziandaa ndio hivyo tena, zimepotelea kule porini. Ghafla kuna kibaka akataka kumuiba, lakini akamesha sanuka. Akamkamata. Anasumaka mtoto wa mbwa.
偷到小爷身上，知道小爷是谁吗？
Hivi unawezaje kumuibia kiongozi wa maizi?
小爷就让你知道知道。
Nakuuliza basi, umeshindwa kufanya kazi? Jamaa akaendelea kumnyonga mkono ule kibaka. Ghafla jeshi la majapsi likawa mbele. Na huyu jamaa walipomtazama hivi wakakumbuka walishamshuhudiaga.
どうします、秘書さん。
Mheshimiwa, tumemwona mmoja kati ya vijana ambao tuliwashuhudia kule porini. Aliyeleta tifu. Ai, jamaa akasema wala nasuma kata kama nikumbuka nini? Akaona bora ayumbe muyumbo.
说，那个人是谁？我不知道。
Huyu namjua? Anasema simfahamu.
快点过来！
Tafuta huyo. Sasa jamaa wangu akaanza kuunganishwa kabla hata hajafika nyumbani muda huo. Kalamba kona ya kwanza. Oho, kumekucha ndani ya mji. Hii ni sehemu ya tatu, kumbuka. Oh, akichungulia ngoma hizi hapa zinakuja.
しらみつぶしに探せ。
Tafuteni kila kona kisha kwamba anapatikana huyu. Wanaume akasambaa.
先生，
Mheshimiwa, karibu sana. Fika kamvaisha mavazi yake. Hapa ni saluni, watu wanasheviwa. Vipi? Mbona kuvua? Ndevu huna nini? Wewe acha ujinga. Nataka uninyoe. Jamaa anataka kuweka mizigo. Ah, usiweke hizo nguo hapo. Hizi ikiwezekana vaa ama zitunze mbali. Zisionekane tafadhali.
你快一点的！
Kabili jamaa agizwe. Kinyozi huyo akaficha hizo nguo. Jamaa kajipiga poda poda pale chap chap. Yes. Kajiweka magic pale kusudi sasa au amepoteza muonekano wa sura yake. Wanaume akaingia hadi katika saluni bwana.
太君，这边出
Mheshimiwa, karibu, huduma zipo.
有没有看见一个穿貂皮大衣的男人？
Tunauliza kuna kijana mmoja amepita hapa. Atakuongea jamaa akampiga kwanza huko chini.
是在这。
Ambaye mheshimiwa, kijana gani tena amepita hapa? Si tupo zetu tunashevia afu mnaanza kutubuguzi vipi?
你呢？
Na kuuliza wewe.
没看着。
Hakuna mtu aliyekuja? Ah, mheshimiwa.
我刮。
Ama angewepo mtu si ungemuona? Ukinyozi unamuuliza maswali gani mtu ofisini kwake hajatoka toka asubuhi. Kumbe jamaa huko chini amewekewa kakisu, akileta ujinga tu. Akileta usengerema tu, wanakata kijiji huku. Sasa jamaa kana mkagua bwana mdogo. Kawa anamtazama vizuri. Jamaa kwa anakiandaa vizuri kile kibeto chake asije akamletea ushamba ushakuna. Eh bwana. Hii inaita timing. Leta kunijua nikujue vizuri. Leta kunifahamu nikufahamishe. Eh bwana.
报告します。いません。
Ripoti mkuu, hakuna mtu huku ndani.
没有我的命令，谁也不准出去。
Ambia mmeamini ya kwamba hakuna mtu, anasema ndio. Basi bila shaka poleni kwa usumbufu. Ah, usijali mkuu. Kumbe jamaa mwenyewe ndio huyu hapa anayemtafuta. Kajichapa tu hizo magic fresh. Alipumua mara tatu, sema da.
哎，
Oya vipi sasa?
这位先生，
Na kunyoa nini kama ndevu una laana wewe?
不管了，
Ambia nilikuwa najificha.
谢谢老板。
Asante sana kwa msaada wako. Haya bwana. Nyakati hizo huku bwana wageni wanakaribishwa. Mzee ndo anawasili, yuko na mke wake kipenzi. Siku moja ya tamu takatifu sana kwake kwa kuweza kuongeza mwaka katika maisha yake. Watu wote walikuwa wakimtakia maisha marefu. Lakini kikosi cha wale wanaojiita Anti-Union pia hata wao waliweza kuwasili katika eneo hili wakitaka kuja kushuhudia sherehe hii ambayo ilikuwa ikiendelea. Lakini nyakati zote wao wapo mzigoni, wakati wote wapo kazini. Huyu mzee ni maarufu sana, ni maarufu na ni tajiri mkubwa. Anamiliki hospital kubwa inaitwa Antari, hospitali ambayo haipo kwa ukubwa katika taifa la China.
为民造福。来，大伙入座，开席。
Jamani, ni muda wa kuburudika sasa, tunywe tupombeke vizuri.
三位里面请。
Waheshimiwa, karibuni. Ni Captain Lijuan.
这是你陆少爷的朋友，这是他特意托我们带来的贺礼。
Ah, wanasema tulihitaji kufika hapa mara moja kuzungumza na mheshimiwa. Anasema karibu sana, karibuni.
老爷太太，少爷的朋友来了。
Anasema mkuu, kuna wageni hapo na kuhitaji.
陆老爷子，陆老太太的朋友，今天特意受英豪之托，给您老拜
Ah, jamani karibuni sana. Kwanza tunakutakia hekima, busara zizidishwe katika mwaka ulioongeza mheshimiwa.
过来来来，
Happy birthday kwako.
4年没见他了，都想死我。
Anasema jamani, mume wangu ana bahati nzuri kweli kama nyie mmehudhuria kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa.
年前，兴许他们还不认。
Anasema jamani, karibuni sana, sifa zenu tunazo kwa jinsi ambavyo mnavyofanya kazi.
年前我们确实不认识，我也不知道他有没有变化。
Binti anasema mimi na wenzangu tumeona si jambo baya kuja kusherehekea nao.
你过来，
Anasema jamani, karibuni sana, karibuni, karibuni.
来，
哎，好，
Mzee anawafahamu vyema sana hawa watu ni akina nani. Baadaye alienda kuchukua picha yake nzuri,
确实没怎么变。
哎呀，没变就好，没变就好。
anamwambia tazama, hawa ni wanangu, huu ni mwanangu wa kiume wa pili na huu ni binti yangu.
一家仅有的一张。
Sasa binti kuitazama hii sura ya huyu jamaa akamkumbuka vizuri, lakini mama anamwambia unamuona huyu, huyu ni binti yangu wa kwanza kuzaa, ameolewa, lakini ninavyomtazama ni kama anavyokuona wewe. Kiukweli naona kama vile binti yangu amekuja katika sherehe ya baba yake.
好，好。
Sasa walipofika hapo wakapeana signal, wakaendelea kupiga pombe taratibu, unywaji mawaini kama kawaida,
祝你老，
谢谢。
kumsindikiza mzee kuenjoy katika siku yake bora kama hii.
杜老爷子一直为百姓的疾苦操劳，这回好了，英豪回来以后啊，
Sema kiukweli, naomba tukupongeze kwa sababu umealika maelfu ya watu na watu wote wana furaha kweli.
我们的安泰。
Anasema mimi na mke wangu kipenzi, furaha yetu ni kuwa hivi kwa sababu watoto wetu wapo karibu na sisi, kwa ni bora kualika majirani na ndugu jamaa washerekee na sisi. Basi mama anasema kumwona tu huyu, mimi naona kama vile nina binti yangu jamani. Eh bwana, majabu siwezi amini, yakaa ametinga moja kwa moja katika sherehe hii. Ha. Tena kwa pru pru. Na wao pia wana zawadi wanaileta hapa, watoto wa mbwa hawa. Lakini kipindi hicho tayari ile kikosi la Anti-Union nao walikuwa wanatoka nje wakikiona hiki kikosi. Vikosi hivi havijegi sehemu bure, vinakuja kwa faida. Sasa wakajua lazima kutakuwepo na jambo, sio bure tu. Ha. Hatari na nusu unaelezwa, ni hatari na nusu ndo hatari kweli kweli. Unahisi kuna kitu gani ambacho kitakachoendelea hapo mbele ya safari zaidi? Nikwambia tu kwamba hii ni sehemu ya tatu, lakini bado hatujafahamu yaliyo mengi zaidi ambayo yako ndani ya picha bomba wanaweza kuita King of Guns. DJ Shizo Ima the Boy Mr. Dimpo, nataka nikupeleke mwanzo mwenga kama nilivyokuambia, tuliza material mshono unakuja. Sitakuacha vibaya.
豪气万丈，笑声撼三江，百步能